Ulivyoanza mwaka 2008 na ulivyo sasa hivi mwaka 2023, uko vile vile? Ulianzaje anzaje?
Nilianza kwa kuajiriwa, lakini kwa muda mchache.
Okay.
Okay.
Nilikataa kuajiriwa, japo nilianza kwa kuajiriwa kama miezi 2, lakini nikasema kwa nini niajiriwe?
Okay. Sawa. Ndio.
Kile nilichokipata ndani ya miezi 2 nikasema nitapambana nacho na mimi nitoke kwenye kuajiriwa nijiajiri.
Okay.
Ndio mpaka sasa hivi hapa nilipo. Kutoka hiyo miezi 2 mpaka sasa hivi sijawahi kuajiriwa, nimejiajiri.
Sawa.
Nice.
Na nataka nifahamu kama ukubwa wa saluni yako ulivyo leo ndivyo ambavyo ulianza mwaka 2008 au imekuwaje?
Hapana.
Yaani nataka nifahamu, yani ili kijana ambaye anatusikiliza hivi sasa apate hiyo picha sasa, kwa sababu asitegemee kupata milioni 25 ndio aanzishe saluni kama ya kwako.
Yeah.
Wewe ulianza na mtaji wa milioni 25?
Hapana. Nilianza kidogo sana kama 350,000.
Okay.
350,000.
Ndio.
Okay.
Ya 2018.
2008.
2008.
2008.
Okay.
Nilipambana na kile kidogo, namshukuru Mungu sasa hivi nina hatua kubwa, siwezi kusema ndogo.
Mm.
Maana ni miaka mingi nimepambana.
Kwenye kila mafanikio ya biashara kuna historia ngumu ambayo inawezekana kijana anatusikiliza sasa hivi ama mshikaji anatusikiliza sasa hivi au dada anatusikiliza sasa hivi, na yeye yuko kwenye uchungu fulani. Yani kuna uchungu. Tunataka pale mwanzo, turudi pale mwanzo pale, wakati ndo ulikuwa umeajiriwa, sasa ndo unakwenda kuanzisha saluni yako, ilikuwa ngumu kiasi gani na ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakuchochea kwamba no, lazima upambane, kwa sababu labda kuna vision ambayo uko unaiona. Ule ugumu wa pale mwanzo na uliushindaje? Kwa sababu watu wengi wanakwama kutoka hapo kwenye huo ugumu wa mwanzo.
Yes.
Siku zote mwanzo huwa ni pagumu, na ukizingatia ukikutana na mabosi na wenyewe wakiwa ni yani kama ukibahatisha akawa ni mkorofi, hilo ni tatizo. Kwa ile miezi 2 nilipambana, lakini kwa sababu nilisema nataka nijiajiri, nilivumilia zile changamoto za mwanzo mpaka na mimi nilivyokuja kuingia sasa barabarani kupambana mwenyewe. Siku zote mwanzo ni mgumu, ila kuna uvumilivu
Okay.
Mfano
kama unahitaji kupiga hatua.
unapita juu sana mkurugenzi, hebu hapo kwenye hizo changamoto hizo, kuna kijana pia na yeye anaona sasa hapa bora mimi nivute bangi au na, kwenye changamoto hapo, hebu tukae kidogo hapo kwenye changamoto.
Mkurugenzi, nataka ufunguke.
Narudisha mpira kwa kipa sasa hivi.
Kwenye changamoto hapo kuna funzo ambalo tunaweza kupata.
Nakumbuka wakati mimi ninaanza hii biashara, kwa kiasi nilichokitaja niliweza kununua vitu vingine, ila sikuwa na zile mashine za kazi. Kwa hiyo ikabidi niingie mtaani kutafuta hata kama ni ya kukodi.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo nilipata mashine moja ambayo nilianza kupambana nayo, lakini pia nikajiwekea malengo kwamba siwezi kuwa nakusanya hichi kidogo alafu nakuwa nalipia tu mashine, lazima nipambane ili nipate mashine yangu.
Okay.
Kwa hiyo nilitumia ile mashine kama miezi 2.5. Tulikuwa na mkataba wa miezi 3. Ilipofika miezi 2.5 nikapata pesa, nikawa nimenunua mashine yangu. Kwa ile mashine nikawa nimerudisha kwa mwenyewe kabla haijafika hata ile miezi 3.
Okay.
Nikasema kwa sababu nimekamilisha la kwangu, nikawa nimerudisha ile mashine.
Na ni kitu gani kiwa kinakutia moyo hasa wakati kwenye hayo mapambano, kwenye huo ugumu, pesa ya kwanza unaipataje, yani kutafuta frame, kitu gani ambacho, kwa sababu mtu mwingine haoni mbele kabisa, anaona kiza. Wewe kitu gani ambacho kwa kinakutia moyo, yani what was your driving force?
Niliamini ninaweza, kama niliweza kutembelea ile ndoto yangu kwamba lazima nijisimamie niweze kujiajiri mwenyewe. Kwa hata kile kidogo yani nilijua kucheza nacho vizuri.
Sawa. Kwa hiyo manake ni nini hapo, Anatori? Ni kwamba kuna password moja ishafunguliwa hapo ujue. Kuna password moja ishafunguliwa hapo. Sijui kama mmeshaiona.
Password ya kwanza mimi nakupa.
Ndio kabisa.
Ehe.
Ya kwanza, unachokipenda.
Yes.
Unachokipenda, exactly.
Yaani lazima uwe una kitu unachokipenda, alafu unakisimamia hicho unachokipenda.
Yeah. Kabisa.
Hiyo nyingine wewe.
Kabisa. Password ya pili ni uvumilivu na kuamini kwenye hicho unachokipenda. Kwa sababu sometimes mtu anaweza kaa anapenda kitu lakini haamini kwenye hicho ambacho anakipenda, si ndio? Hiyo ni password ya pili. Muhimu sana hiyo kuichukua.